Nataka kuzungumza nini? Nataka kusema juu ya divine provision. Namna ambavyo wakati mwingine nguvu ya kimbingu kwenye maisha yetu ya kutusaidia inahitajika mno. Vinginevyo huwezi neno lolote wewe peke yako. Huwezi peke yako. Lazima awepo wa kuliondoa jiwe. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Lazima kuwepo wa kuliondoa jiwe. Utasimama peke yako hapa? Utasimama bila nguvu ya Mungu? Hauwezi. Na mimi nasema kwenye maisha yangu ya kichungaji nimeuona mkono wa Mungu. Na mimi ninakuombea uone pembe, uone dume la kondoo likiwa limenaswa katika maisha yako. Ungempigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, labda nitoe testimony. Nilipangwa usharika wa Kariokoo. Nisikilize vizuri. Nikapangwa hapo na natoka chuoni. The first appointment msharika wa Kariokoo. Nilipofika nikakuta usharika ni masikini kiwango cha kutokuweza kulipa mshahara, na mchungaji Kibwana ndiye alikuwa mchungaji kiongozi, mimi nimekwenda kumsaidia mchungaji wa kumsaidia mchungaji msaidizi. Ni jioni tupike chai mwisho wa mwezi, tuwaite wafanyabiashara na matajiri wachache wa sharika wetu, wakae baada ya chai, alafu wakae wajiulize ulize maswali, kila mmoja afungue wallet kwa mkopo. Wanakopesha usharika ili wachungaji walipwe mshahara, na mshahara ni tarehe 60. Kwa hiyo tukakuta kuna bango, hakuna kualika kwaya kutoka nje, hakuna kuwa na mwinjilisti. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi zote, hatuna mwinjilisti kwa sababu hatuwezi kumlipa. Magari ya usharika yalikuwa hapo, gari moja la usharika halina uwezo, usharika hauna uwezo wa kuweka mafuta. Kwa hiyo mchungaji alikuwa mkuu wa jimbo, anatumia la jimbo, lakini la usharika haliwezi kuwekwa mafuta. Nisikilizeni sawa sawa, kwa sababu unaweza ukatembea na maono ya miaka mingi. Mabibi na mabwana, Mungu akupe focus, akupe kuinua macho, akupe kutazama, uone dume lako la dume la kondoo lililonaswa lenye pembe kwenye maisha yako. Ungempigia Jehova makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Na mimi nimetoka chuoni. Kwa hiyo nilipofika pale nikasema katika mambo ambayo askofu hajui ni sharika zake kabisa. Nikasema angelikuwa nafahamu Kariokoo asingenipanga hapa. Kwa hiyo nikachukia na usharika wenyewe. Nikaona hapa sio. Hapa. Halafu watu wenyewe wanakuja Kariokoo, watu walikuwa wamejenga majengo yao, wamehamia huko Bunju, wamehamia Masaiti huko, wamehamia huko nje Kinyerezi, sijui Tabata. Sasa watu wanaishiaga hapa. Frame, watu wanaishia hapa katikati ya nusu ya kanisa, viti viko wazi. Wachungaji wawili na mchungaji Kombo marehemu alikuwa mchungaji watatu. Wote tuko hapa. Nikaona ujinga huu. Sasa nikiwa nimekata tamaa, ninajaribu kuhesabu sharika. Nasema kama ningepangwa mahali fulani, unaona eh? Kama ningepangwa mahali fulani, kama ningepangwa mahali fulani. Mungu akaniambia mahali hapa nitakubariki. Kwa kifupi, tulianza katika mazingira ya umaskini uliokithiri, yani ni umaskini negative. Ndio tulianzia usharika wa Kariokoo. Hakuna watu wanakuja, hakuna watu wanakuja kanisani, hakuna nini. Halafu nikajiuliza tutafanya nini hapa? Kitu ambacho Mungu aliniambia toa sadaka. Na ndio maana mtashangaa. Hivi hamjawahi kujiuliza kinachonisababisha kila siku kuleta mayai, sijui mchai chai, sijui kuleta, unafikiri naleta hapa kwa starehe? Unafikiri raha? Sio raha. Ninajua ndani ya hiyo sadaka kuna revelation. My God, my Lord, my Lord. Focusing. Kwa hiyo nilianza kupeleka mboga, mchicha. Nikaanza kulima mchicha nyumbani. Nikalima, nikawa na upaki. Nakumbuka hapa hata kuna miaka nilishapitaga hapa. Siku moja nikawaletea mchicha hapa Dr. Kisiombe. Nakumbuka kama vile nilijichongea. Sasa nikawa nalima mchicha nyumbani na paki kwenye Malboro, nabeba mchicha wangu, napiga pale, napiga gombo, nikimaliza natoa sadaka ya mchicha, nagaia watu. Lakini baada ya hapo Mungu akaniridhia. Pale pale Kariokoo ile ile iliyokuwa imepinda kuliko dawa ya mbu. Hapo hapo Nilikuta pamenasa dume la kondoo na lina pembe hapo hapo. Kwanza kuinua macho, kutazama, kuwa na focus, extra focusing. Mungu akanipa neema katika ile sadaka, akafungua kipawa changu cha mahubiri. Hivi na hata mimi niwaulize ile swali jingine. Nikikupangia jumuiya kuhubiri, wewe hapo ulivyo na digrii zako zote, utahubiri nini? Na ni jumuiya inakuja mara moja kwa mwezi. Angalia inavyokusumbua. Hivi mie nahubiri asubuhi, nahubiri jioni, nahubiri mchana, nahubiri kwenye interneti, maredio, tangu nimepangwa hapa, na hata leo sitakuboa. Unafikiri mimi ni mashine ninatumia umeme? Situmii umeme. Divine provision from heaven. Oh, ungempigia Jehova makofi. Hallelujah. Huwezi kuwa na idea. Unajua mimi nimekuwa mhubiri mara mia, unahubiri Dar es Salaam, unaenda tena unaenda kuhubiri Iringa, halafu unaenda tena kuhubiri Mbeya, kama anavyozunguka Mwakasege, unarudia lile lile. Kama lango utarudia lango, maanake walango wa hapa hawajui ya wa Arusha, ukienda kwao ni jipya, ukienda Mbeya ni jipya, ukienda lakini ninyi kila siku ni nyie mko hapa. Kile cha jana utakirudia, unaboa. Fikiri ni kwa namna gani unaweza kupata ile revelation. Mimi nakwambia kuna wahubiri wakubwa walinipigia simu wakaniambia, hatujawahi kuona kama mhubiri wa kanisa moja. Bora kuwa mobile. Ukiwa mhubiri unaye move. Kutafsiri ndoto katika Biblia zina maana gani? Utazungumza Dar es Salaam, utaenda Arusha utazungumza, utakwenda Mwanza utazungumza, si hawajui. Lakini hawa kila siku hapa kwaya kuu wako siti zao ni hizi hizi, alafu mbadilishaga hata siti. Uinjilisti siti zao hizo hizo, na wanakukomalia macho. Tarumbeta ni hao hao, wazee wa kanisa hao, Dr. Kisombe ndio siti yake kila siku yuko hapa. Hivi unazungumza nini hasa? Unawaambia nini watu? You need a divine provision from heaven. Hebu mpigie Jehova vigelegele, pigie tena makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hallelujah! Sasa nachotaka kuzungumza hapa ni kitu gani? Mungu akanifungua kwanza kwa njia ya sadaka. Pili, nikajitambua Kariokoo niko city center, na asubuhi watu wanapata shida ya foleni, maduka hayafunguliwi isipokuwa saa 2, watu wanawahi mapema, wanakaa pale Kariokoo hawana pa kwenda. Nikaanza ibada ya Morning Glory. Are we together? Mngejua hilo dume la kondoo lilivyo na pembe. Ngiku ya nyisu liore membe, sio la mtu, lina pembe. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Ungeinua mkono wako ungempigia Jehova. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie tena dume la ng'ombe, dume la kondoo lenye pembe. Dume la kondoo. Waambie tena dume la kondoo lenye pembe. Na mimi kwenye madhabahu hii ninakutakia Bwana akuonyeshe dume la pembe, dume la kondoo lenye pembe. Pigie Jehova makofi mengi. Hebu nisaidie kuwatikisa tena watu wanne watano. Watikise watu wanne watano. Waambie Mungu akufungue uone dume la kondoo. Uone dume la kondoo. Na bibi na mabwana, kwenye maisha yako ya kawaida unaweza ukakaa mahali hapo hapo miaka mingi hapo hapo na hakuna kitu ambacho kinatokea, lakini ni lazima uinue macho yako na utazame, yeye akuonyeshe dume la kondoo ambalo limenaswa, maana pamoja nawe. Ako wapi akina Ibrahimu asubuhi ya leo wanaosema Bwana unisaidie nione? Pigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Nakwambia nikaanzisha ile ibada ya asubuhi, ikanikusanyia Wakatoliki, ikaniletea Waluteri, Waanglikana, watu kibao. Kanisa likaanza kujaa. Na wakija asubuhi nikihubiri, natangaza Jumapili ibada ya kusifu na kuabudu kama leo nilivyotangaza kwenye radio. Hao naona wamejaa mpaka kule nje hao. Kwa nini? Neema ya Mungu ikadhihirika.